Viongozi na wagombea tofauti tofauti wa chama cha UDA kutoka kaunti ya Mombasa wamekashifu vikali kauli ya Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta baada ya kukataa madai ya kuhamisha huduma za bandari ya Mombasa. Wakiongozwa na mgombea ugavana kaunti ya Mombasa kwa tiketi cha UDA Omar Sarai, amesema kwamba kuhamisha huduma za bandari ya Mombasa na kuipeleka Naivasha kumechangia ugumu wa maisha, kwani vijana wengi wamekosa ajira.
Hakuna mtu alisema bahari inapelekwa Naivasha. Tumesema huduma za bandari zinapelekwa Naivasha.
Watoto wetu tunawalea kwa shida.
Eti unasema Mombasa hakuna kazi. Nikifungua ofisi yangu pale nikae Jumatatu peke yake, kesi za watoto wanatafuta kazi ni zaidi ya 5,000 kwa siku moja.
Moja wa zile athari ambazo zilikuwa zinakuja ndani ya mji wa Mombasa ni ukosefu wa ajira.
Poteza kazi na vijana leo wanaishi na njaa, familia zinaishi na njaa, vijana hawana ajira, ukosefu wa usalama umezidi. Mombasa imekuwa gofu, hakuna biashara inaendelea.
Kwa upande wake, Angel Kamau ambaye ni miongoni mwa waathiriwa wa huduma za bandari ya Mombasa ameomba serikali ya UDA kuregesha huduma za bandari kama ilivyokuwa awali.
Seka kwa sababu ya watoto wetu, waume zetu wamekosa ajira kwa ajili ya kuondolewa huduma za Mombasa.
Mimi ningeomba hii serikali inakuja ya Ruto watusaidie, maanake sisi tunateseka hapa Mombasa. Poti ilipelekwa Naivasha. Naivasha si port, ni Lake Naivasha.
Tunahitaji zile huduma za bandari zirudi Mombasa.
Mgombea kiti cha wakilisha wanawake kaunti ya Mombasa Fatma Barawan amewaomba wakazi wa Mombasa kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura, huku akisisitiza suala la kudumisha amani.
Safari hii tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka uchaguzi wa amani. Kwa hivyo kina mama, vijana na wakazi wote wa Pwani, ifika tarehe 9 mwezi wa 8 muamke mapema, nenda upige kura na urudi nyumbani.
Kaka Isa, Runinga ya Al Shifaa.